Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa King Paul TV?
Tuko the Superdome, tumekutana red carpet na Mheshimiwa Mkubwa Fella hapa. Tuzungumza naye kwenye uzinduzi wa msanii mpya wa WCB Wasafi. Tukasema tupate habari zake pia. Mheshimiwa Mkubwa Fella, heshima yako bana.
Marhaba. Kwanza nashukuru tasnia imekuwa, naona mikamela mingi, mijikamela. Kikubwa kwamba leo ni siku ya kumtangaza msanii wetu mpya, na tulisema kila baada ya miaka miwili mitatu tunatoa msanii mpya, ili mradi tupunguze vijana mtaani, lakini na wao waje kutengeneza koo nyingine, ili mradi je kusaidia watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho siku leo ikifika muda fulani tunatangaza msanii mpya hapo. Nadhani hilo ndio itakuwa tulokuja leo kuja kuangalia hapa. Labda kama mna lolote mnaweza kaniuliza.
Sahihi kabisa. Kwenye ile teaser ya utambulisho wa msanii huyo kwenye kumzungumzia pale, wewe neno lako ulisema ana kipawa.
Naam.
Ni kipawa cha aina gani anacho msanii huyo?
Naam. Yaani talent yake ni kubwa. Unaona? Sasa mwisho siku ndio maana nikasema ana kipawa, kwa sababu mtu anayeweza kuimba taarabu, anaweza kuimba mduara, anaweza kuimba singeli, anaweza kuimba bongo flava, yani ana vipawa zaidi ya kadhaa, ndio maana tukasema ana kipawa. Kwa hiyo la msingi leo watu waone, waje waone, alafu kesho waje kupigia mstari.
Sahihi kabisa. By the way, pia Mheshimiwa, hongera, umeingia katika tuzo zile za kinyang'anyiro cha meneja bora pia Zikomo Awards.
Naam. Mkubwa Zikomo. Naam. Mara pili.
Na ni kawaida yako hiyo.
Mara pili. Hii ni kawaida yangu, na ukiangalia bado meneja mpya kupatikana Tanzania. Inshallah atapatikana tu, lakini bado mimi mwenyewe sijafa na bado naendelea shughuli yangu hii. Na kwa sababu tumefungua tangu 99 mziki huu mpaka leo Mwenyezi Mungu anaanza kuonyesha kwamba mziki ni biashara, na serikali yetu ya Mama Samia inasema kwamba mziki ni biashara. Kwa hiyo tunashukuru.
Mkubwa, mimi ni kupongeze kwa timu ambayo mmekuwa mmekifanya WCB.
Karibu sana.
Mnafanya kitu kikubwa sana. Pengine hii elimu ambayo mnaitoa, huu utaalamu ambao mnaokuja nao wa kufanya wasanii ambao wanafanya vizuri Afrika, hamjaona kwamba kuna umuhimu wa kuwashirikisha pia mameneja wengine kutoa hiyo elimu ili tuweze kukuza tasnia kwa ukubwa zaidi?
Yaani mimi labda niseme kwamba kwanza vimeneja vingine hivi viache ujeuri. Huwezi ukajua bila kufundishwa. Umeona? Utabaki kuwa monitor tu, bwana monitor huyu anaenda na msanii wake, lakini ukitaka meneja mzuri, sogea tukufundisha hapo bure. Tunakupa maelekezo. Wewe chukulia Tala alikuwa sio meneja zamani, lakini leo mbona Tala meneja mzuri? Kwa sababu kakubali kufundishwa. Sasa watu wengine wanataka kufundishwa, unaona mimi naenda, ndio maana msanii anamchukulia bwana huyu mimi ni msaidizi wangu au monitor wangu.
Tupongeze wasanii wote ambao wamepata tuzo mwaka 2023. Tanzania tuna bahati sana.
Naam.
Rayvanny nominated kule Platnumz kachukua tuzo pia, Makonde pia naye kachukua tuzo pia.
Ndio.
Tuwapongeze mkubwa.
Mimi nawapongeza watu wote, maana wote wametoka kwenye koo yetu. Rayvanny kaanzia tangu mkubwa na wanawe kule, baadaye akaja Wasafi huku, baadaye kenda kujitegemea. Konde Boy vile vile katokea huko kwa Mbagala. Mimi namjua wakati ule jina lake anaitwa Rajabu.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka leo amekuwa Konde Boy, Konde nini, Konde nini. Yote sisi tunampongeza kwa sababu tuzo zile ni tuzo za Watanzania, sio tuzo zake. Kwa hiyo watu wote ni tuzo za Watanzania.
Shukrani sana.
Kwa hiyo tuwapongeze wasanii wetu wote kwa sababu wanatengeneza njia kubwa, njia nyingi, ili mradi wasanii wachanga waone kaka zao wamefanya nini, kozi zinazokuja baadaye huko watajua nini kilichofanyika.
Mkubwa, tuambie kwa nini mlichagua theme ya Swahili Night leo kuvaa kacha zaidi?
Maswali mengi. Naam, naam.
Kwa nini mmeamua kuchagua hii kacha zaidi kwenye Swahili Night leo?
Msanii mwenyewe ameenda kikachakacha, msanii mwenyewe anaimba kikachakacha, msanii mwenyewe ni mzuri kwenye kachakacha hivyo. Naomba niondoke.
Sawa.
Okay.
Sawa. Tuko the Superdome, tumekutana red carpet na Mheshimiwa Mkubwa Fella hapa. Tuzungumza naye kwenye uzinduzi wa msanii mpya wa WCB Wasafi. Tukasema tupate habari zake pia. Mheshimiwa Mkubwa Fella, heshima yako bana.
Marhaba. Kwanza nashukuru tasnia imekuwa, naona mikamela mingi, mijikamela. Kikubwa kwamba leo ni siku ya kumtangaza msanii wetu mpya, na tulisema kila baada ya miaka miwili mitatu tunatoa msanii mpya, ili mradi tupunguze vijana mtaani, lakini na wao waje kutengeneza koo nyingine, ili mradi je kusaidia watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho siku leo ikifika muda fulani tunatangaza msanii mpya hapo. Nadhani hilo ndio itakuwa tulokuja leo kuja kuangalia hapa. Labda kama mna lolote mnaweza kaniuliza.
Sahihi kabisa. Kwenye ile teaser ya utambulisho wa msanii huyo kwenye kumzungumzia pale, wewe neno lako ulisema ana kipawa.
Naam.
Ni kipawa cha aina gani anacho msanii huyo?
Naam. Yaani talent yake ni kubwa. Unaona? Sasa mwisho siku ndio maana nikasema ana kipawa, kwa sababu mtu anayeweza kuimba taarabu, anaweza kuimba mduara, anaweza kuimba singeli, anaweza kuimba bongo flava, yani ana vipawa zaidi ya Kadhaa, ndio maana tukasema ana kipawa. Kwa hiyo la msingi leo watu waone, waje waone, alafu kesho waje kupigia mstari.
Sahihi kabisa. By the way, pia mheshimiwa, hongera, umeingia katika tuzo zile za kinyang'anyiro cha meneja bora pia Zikomo Awards.
Naam. Mkubwa Zikomo. Naam, mara pili.
Ah?
Mara pili.
Na ni kawaida yako hii.
Hii ni kawaida yangu, na ukiangalia bado meneja mpya kupatikana Tanzania. Inshallah atapatikana tu, lakini bado mimi mwenyewe sijafa na bado naendelea shughuli yangu hii. Na kwa sababu tumefungua tangu 99 mziki huu mpaka leo Mwenyezi Mungu anaanza kuonyesha kwamba mziki ni biashara, na serikali yetu ya Mama Samia inasema kwamba mziki ni biashara. Kwa hiyo tunashukuru.
Mkubwa, mimi ni kupongeze kwa timu ambayo mmekuwa mmekifanya WCB.
Karibu sana.
Mnafanya kitu kikubwa sana. Pengine hii elimu ambayo mnaitoa, huu utaalamu ambao mnakuja nao wa kufanya wasanii ambao wanafanya vizuri Afrika, hamjaona kwamba kuna umuhimu wa kuwashirikisha pia mameneja wengine kutoa hiyo elimu ili tuweze kukuza tasnia kwa ukubwa zaidi?
Yaani mimi labda niseme kwamba kwanza vimeneja vingine hivi viache ujeuri. Huwezi ukajua bila kufundishwa. Umeona? Utabaki kuwa monitor tu, bwana monitor huyu anaenda na msanii wake, lakini ukitaka meneja mzuri, sogea tukufundisha hapo bure. Tunakupa maelekezo. Wewe chukulia Tala alikuwa sio meneja zamani, lakini leo mbona Tala meneja mzuri? Kwa sababu kakubali kufundishwa. Sasa watu wengine wanataka kufundishwa, naona mimi naenda, ndio maana msanii anamchukulia bwana huyu mimi ni msaidizi wangu au monitor wangu.
Tupongeze wasanii wote ambao wamepata tuzo mwaka 2023. Tanzania tuna bahati sana.
Naam.
Rayvanny nominated kule, Platnumz kachukua tuzo pia, Makonde pia naye kachukua tuzo pia.
Ndio.
Tuwapongeze mkubwa.
Mimi nawapongeza watu wote, maana wote wametoka kwenye koo yetu. Rayvanny kaanzia tangu mkubwa na wanawe kule. Baadaye akaja Wasafi huku, baadaye kenda kujitegemea. Konde Boy vile vile katokea huko Mbagala. Mimi namjua wakati ule jina lake anaitwa Rajabu.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka leo amekuwa Konde Boy, Konde nini, Konde nini. Yote sisi tunampongeza kwa sababu tuzo zile ni tuzo za Watanzania, sio tuzo zake. Kwa hiyo watu wote ni tuzo za Watanzania.
Shukrani sana.
Kwa hiyo tuwapongeze wasanii wetu wote kwa sababu wanatengeneza njia kubwa, njia nyingi, ili mradi wasanii wachanga waone kaka zao wamefanya nini, kozi zinazokuja baadaye huko watajua nini kilichofanyika.
Mkubwa, tuambie kwa nini mlichagua theme ya Swahili Night leo kuvaa kacha zaidi?
Maswali mengi, naam, naam.
Kwa nini mmeamua kuchagua hii kacha zaidi kwenye Swahili Night leo?
Msanii mwenyewe ameenda kikachakacha, msanii mwenyewe anaimba kikachakacha, msanii mwenyewe ni mzuri kwenye kachakacha, hivyo. Naomba niondoke.
Sawa.
Okay.
Sawa. Tuko the Superdome, tumekutana red carpet na mheshimiwa Mkubwa Fella hapa. Tuzungumza naye kwenye uzinduzi wa msanii mpya wa WCB Wasafi. Tukasema tupate habari zake pia. Mheshimiwa Mkubwa Fella, heshima yako kwanza.
Marhaba. Kwanza nashukuru tasnia imekuwa, naona mikamela mingi, mijikamela. Kikubwa kwamba leo ni siku ya kumtangaza msanii wetu mpya, na tulisema kila baada ya miaka miwili mitatu tunatoa msanii mpya ili mradi tupunguze vijana mtaani, lakini na wao waje kutengeneza koo nyingine ili mradi je kusaidia watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho siku leo ikifika muda fulani tunatangaza msanii mpya hapo. Nadhani hilo ndio itakuwa tunakuja leo kuja kuangalia hapa. Labda kama lolote.